Nipende sana kumshukuru Mwenyezi Mungu na uongozi wangu wa Heroes kwa kuniandaa vizuri pamoja na Azam. Niko nakubaliana na maneno yake kwa sababu maneno hayaongei, na fight ya mwisho yeye alishawahi kupata matokeo. Kwa hiyo ana uhakika na anachokizungumza. Mimi naingia kama mtumwa katika hii fight kwa sababu mimi ndio ninayetafuta matokeo ya kwa hali na mali. Kwa hiyo kisasi lazima kwangu mimi nikilipe.
Ibra Class anasema kuwa wewe umeanza ngumi kabla yake na mechi ya kwanza aliingia akiwa na hofu kuwa wewe ni mkongwe, ila baada ya kucheza na wewe na kukupiga amekuona ni wa kawaida na mechi hii ni ya kawaida pia anavyodai.
Kwa kuwa anavyodai yeye ni sawa, siwezi kumzungumzia kwa sababu yeye ndo anayepigana. Lakini lengo na madhumuni mimi mpaka kuingia kwenye ringi ni kulipa kisasi. Kisasi ni haki na ni lazima kilipwe. Hapa Tanzania sijawahi kupigwa mara mbili, sijawahi. Kwa hiyo sasa kitu nitachoenda kufanya, nataka tu nifanye kitu kidogo tu kwamba niwaonyeshe watu kwamba Ibra hajui ngumi. Kipindi anashinda kwangu mimi ni miaka ya nyuma sana. Lakini kwa sasa hivi na vitu vingi nimeongezwa na vitu vingi vya tofauti. Kwa hiyo kazi anayo tarehe 26.
Wanadai watu jimu uliopo sasa hivi Nasibu ni haiendani na ulivyokuwa kama zamani. Unasemaje kuwa Nasibu yule wa zamani sio wa sasa hivi? Jimu uliopo kidogo haiko sawa kama jimu ulizotoka zamani.
Hayo ni maneno ya watu wanavyoongea. Kikubwa siku hazigandi na tarehe 26 itafika. Hilo lote tutaona kama Ibra atachomoa. Raundi hii achomoi. Kisasi lazima kilipwe.
Shukrani.